Naam, swadakta mtazamaji, kama tulivyokuarifu kwamba hii leo tunaunganisha mataifa mawili kwa pamoja, taifa jirani nchini Tanzania na pia vile vile hapa nchini Kenya, ambapo kaunti 001 tunaungana naye BI Msafwari, na nchini Tanzania jijini Dar es Salaam tunaungana naye Bi Mariam Migomba, ambapo hii leo tunazungumzia mada kali kabisa, tunazungumzia mambo gani yanaweza kuyumbisha ndoa.
Naam, na moja kwa moja kwako BI Msafwari, ni vitu gani kimtazamo wako ambavyo vinaweza na vina mchango mkubwa wa kuyumbisha ndoa?
Mimi naona kama ni kutoaminiana na kuwa na siri. Unaweza kuwa labda ni mke wako na ana siri sana, ama ni mume pia ana siri, na kutowajibika. Hiyo inaweza ikachangia kusambaratika kwa ndoa.
Na Bi Mariam, hoja yako ni gani kuhusiana na kuyumbishwa kwa ndoa? Ni nini ambacho kinachochangia mbali na kutoaminiana kama tulivyomsikia BI Msafwari?
Hoja yangu kwamba ni mambo mawili. Jambo la kwanza, kwanza mazoea yanaweza yakayumbisha ndoa. Jambo la pili ni upendo, lakini upendo unakuja kusimama kwa namba moja. Naomba unipe nafasi kidogo niweze kuielezea, na nina imani sasa hivi kila mtazamaji amekaa kunisikiliza na kuniangalia. Upendo unakujaje? Kabla hamjaingia ndani ya ndoa, mnaanza uhusiano. Ule uhusiano inawezekana mgomvi huwa tunasema ni mwanaume, ama anaweza kuwa mgomvi ni mwanamke, yaani namaanisha anayemhitaji. Lakini kuna jambo moja ambalo ni la msingi na lenye umuhimu mkubwa. Yule mwanaume anapomhitaji yule mwanamke, yule mwanamke anaweza kumwambia kwamba mimi sikutaki. Hii tumeshaiona sana, mimi simpendi, sikutaki. Mwanaume akamfukuzia mwanamke hata kwa mwaka, hata kwa miaka miwili, hata kwa miaka mitatu. Lakini nafika mahali yule mwanamke hamtaki kweli. Lakini baada ya hapo yuko radhi kumwambia rafiki yake, rafiki yangu mimi kuna mwanaume ananihitaji sana, ni muda mrefu ananisumbua sana. Rafiki yake anamwambia hebu tumuone mwanaume mwenyewe, kama ni kwenye simu. Anaweza kumwambia hebu tumuone mwanaume mwenyewe. Anamwangalia sasa, huyu bonge la mwanaume ana pesa chafu. Yule mwanamke atashawishika, atamkubali yule mwanaume kwa sababu ya huyu rafiki yake amemshawishi. Kubali ya kuoe, kubali uolewe, ni mwanaume ana pesa. Lakini huyu mwanaume anapokubaliwa, yeye hatambui kwamba ile lugha ya kwanza ndio ambayo iko sahihi, mimi sikutaki, sikupendi. Mwanamke yuko radhi kama ni kuchati naye ama kumpigia simu, he, naona siku mbili hizi hujanisalimia. Mwanaume akasema, naona sasa uko radhi kwa na mimi. Lakini yule mwanaume inawezekana akamtafuta kiukweli, anampenda kiunaga ubaga. Baada hapo akaingia katika ndoa. Wakishaingia katika ndoa, yule mwanaume haelewi huyu mwanamke ameingia katika ndoa kwa sababu kwamba anampenda kwa dhati ama hampendi kwa dhati. Sasa upendo unakuja kuporomoka mara mbili hapo kwa watu ambao wameingia katika ndoa. Upendo huo unaporomoka vipi? Mwanaume ashuke kipato. Amini ninachokwambia, upendo unakuja unapotea moja kwa moja, kwa sababu aliingia katika ndoa kwa sababu ya kushawishika na rafiki yake ama rafiki zake, kwa sababu yule mwanaume ana kitu. Lakini kumbuka, kitu ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametoa tunu kumtunukia mtu. Yeye anapoingia mwanaume anajua amemkubali kwa sababu ya upendo, lakini alimkubali kwa sababu ameshawishika na marafiki zake, mwanaume huyu ana pesa. Lakini pia kuna mwanaume hapo hapo kwamba mwanaume kuna pesa, mwanaume kuna kiungo kiko dhaifu. Huyo huyo mwanamke hawezi kukubali kwa sababu ameingia katika ndoa kwa jambo moja la pesa. Lakini tukiachilia hiyo, kinachokuja kuvunja tena mazoea kwa baadhi ya sisi wanawake, mazoea ndani ya nyumba, nimeshaolewa kwa upendo huo huo ambao mume wangu nimempenda na nimemridhia na nimemkubalia. Lakini tunapoingia katika ndoa, sisi wanawake tuna tabia ya kujenga mazoea. Si mume wangu kila siku, hata siku moja kuanzia saa 12 mwanaume anapoondoka mpaka 12 jioni, yana kazi hii moja. Usisahau huku umeme toka asubuhi hakuna, yamegeuka fundi TANESCO. Hata kumwambia mumeo lugha nzuri ya mahaba, usisahau mume wangu huku toka asubuhi maji hakuna, yamekatika, uje ulipie bili, hamna hicho kitu. Mwanaume anaporejea nyumbani, amefika nyumbani, unamwanzia na maneno, sijui mtoto alishikwa na homa toka asubuhi anachemka, baki mtoto sijui. Yani yule mwanaume anapokea lugha ambayo yeye kama vile hakimu Ambaye anataka avimalize vile vitu, hana lugha. Na baada ya hapo huyo huyo mwanamke akifika mumewe nyumbani, toka asubuhi mume kaondoka, hakuna cha message, hakuna cha simu. Wanasema mazungumzo mazuri huwa ni kitandani, lakini kitandani hakuna mazungumzo mazuri. Mazungumzo ya pale, jirani alichimba mtaro, maji yale yakaja mpaka huku. Sasa hiyo lugha, jirani alichimba mtaro, maji yakaja huku, unazungumza kitandani na mume. Mumeo pale mpe sifa zote. Mume wangu kesho nenda baba shop katengeneze nywele zako. Mume wangu kesho nenda sijui sauna, nenda kafanye hivi. Hakuna lugha pale, nachoambiwa ada ya mtoto, mara sijui kodi inatakiwa kwenye nyumba pale, sio mazungumzo. Mazungumzo ya kodi sitting room. Sasa ndo tunapotengeneza mazoea, mwanaume ana kinai. Akisha kinai unasema mume wangu mimi kachoka.
Mm.
Lakini wewe lugha ya kumtengeneza mwanaume huna.
Na BI MSAFWARI, pengine kwa hilo pia kuna kitu kimoja ambacho kimekuwa kikiwafanya watu wengi waingie katika ndoa na baadaye pia kinayumbisha ndoa, kwamba watu wanaoana kwa sababu mwingine ni mjamzito. Ni swala hilo, manake wazazi wako wamekasirika, mbona ulimpa mimba, anaingia katika ndoa, lakini hakuna mapenzi ya dhati. Je, vipi jamii itajua kwamba mimba sio kibali cha ndoa?
Hilo kwanza wacha nikwambie Rashid, kuoa kwa mfano kama ni mwanamke ana mimba, mi kwa upande wangu kwa haya maisha ya sasa ni mtu tu angeoa mke kama hana mimba. Maanake sasa kama ni mtu ambaye amelazimishwa kwa sababu una mimba nenda, alafu labda ile mimba iwe wale watu hawakupendana, wameoana tu kwa ajili ya kwamba huyu amelaumiwa. Maoni yangu ni kwamba oa mtu umempenda, lakini si kwa msukumo wa mzazi ama kwa msukumo wa huyu ambaye aliyepata mimba. Na unakuta kwamba wanaume kila wakati mimi nawaambia haya mambo ya mimba ni vizuri uoe aje apate mimba kwako. Wakati unapooa mwanamke kama ana mimba, mambo mengine hutokezea, ukaja ukakuta kwamba mtoto amezaliwa haeleweki. Kwa hivyo ni vizuri uoe alafu aje apate mimba akiwa kwako, Rashid.
Lakini BI MSAFWARI, kuna ule msemo waambiwa kwamba jambo kama hilo likikupata unaambiwa kwamba nendeni muoane mtapendana mbele mbele. Unakubaliana naye?
Basi hayo ya okay. Basi Lulu, mapenzi kama hayo utakuta kwamba watu wengi huwa wanaachana.
Mm.
Maanake ni watu wale ambao wanalazimishwa kuoana, lakini wajua kuna tofauti ya mtu kupenda na mtu kushawishika na kufanya mapenzi. Mtu anaweza kufanya mapenzi na mtu na si kwamba anampenda, alifanya tu kwa sababu.
Mm-hmm.
Sasa unakuta kwamba alifanya kwa sababu na yule amepata mimba, lakini hakumpenda kumuoa.
Mm-hmm.
Ndio unakuta kwamba watu kama hawa wanaweza kweli kuja kwa kulazimishwa wakaozwa, lakini baadaye unakuta kwamba kwa sababu yule mtu hakuwa amempenda, lile penzi halidumu.
Mm-hmm. Naam, Mariam, labda kidogo umueleze jamaa mmoja hapa anasema ndoa yake inayumba kwa sababu ya uchafu. Naomba uzungumze na mke wake kwa hivi sasa.
Sasa hiyo ndoa yake kwanza inayumba kwa sababu ya uchafu. Unatakiwa yule mwanamke kabla kama sasa hivi yuko ndani, amtafute mtu, yule mtu amtafute mtu ambaye anaweza kumpa mafunzo.
Mm-hmm.
Unajua usafi unaanza kwenye mwili, alafu ndo unaingia ndani. Ehe, kwa hiyo yeye kama yeye atafute mtu yule mtu bado mkabidhi, mke wangu naomba umfundishe.
Mm-hmm.
Na Lulu na Rashidi na mtazamaji, sio kila mtu unayemuona akawa ni kungwi. Sijui umenielewa?
Mm-hmm.
Wa kumkabidhi mtu. Maana hapo nitoe tahadhari. Kuna wengine hata hajui ndoa ya bahati mbaya, lakini anakuambia yeye kungwi.
Mm.
Hana ndoa ya bahati mbaya, hana ndoa ya makusudi, lakini anakuambia kungwi. Kwa hiyo yeye atafute mtu anayejua kabisa kwamba amuweke mke wake chini, aanze kumpa maelekezo ya usafi kuanzia yeye mwili wake mpaka mume wake mpaka chumbani, kwa sababu usafi unaanza kwa kwake yeye mwanamke, unakuja kwa mume wake, unakuja chumbani.
Kwani Mariam, unaposema usafi, kwani usafi wa mwanamke ni vipi? Unaposema kwamba usafi, wanawake wanaweza kuambia naoga, navaa vizuri, mbona ananiambia ni mchafu?
Kuna kukoga na kuoga, vitu viwili tofauti. Kuna kukoga na kuoga ni vitu viwili tofauti. Kukoga ni yule mwanamke ambaye mwanamke akiingia kukoga, kwa sababu mwanamke ana draw 13 katika mwili wake. Umenielewa?
Mm-hmm.
Ana draw 13. Zile draw lazima zisafishe. Sawa sawa na chumba, unapoweka kabati yako kuna draw ya kwanza lazima umwage mende, draw ya pili umwage mataka. Ndio maana unakuta mtu akihama siku ya kuhama ana rundo la uchafu hivi. Kwa maana hiyo ni lazima yeye kama yeye kwanza ajisafishe yeye mwili wake, ajamsafishe mume wake, aje huko ndani. Lakini hayo yote ni watoto kutokuambiwa. Kashasimama wima, ametimiza miaka 18, miaka 21, anafaa kuolewa, anachukuliwa, anapeleka.
Haelewi nini maana ya ndoa, maskini wa Mungu. Kwa anapofika pale mwanaume mwenyewe anamshangaa. Kwa hiyo lazima kama ni hivyo mke wake ni mchafu, atafute watu wanaojua kumpa elimu mke wake, na baada ya kumpa elimu mke wake amrejeshe nyumbani, angalie, je, mke wake kapata mafunzo yaliyostahili kule alikompeleka? Basi
Sema kitu ni kauli ya usafi. Na BI MSAFWARI, tuje katika, wajua tukizungumza hii mada kuna jumbe zinaingia tunasema mwanamke ndiye ambaye ana asilimia kubwa ya kuimarisha ndoa. Kwa hiyo ndoa ikiumbisha moja kwa moja analaumiwa mwanamke.
Mwanamke huwa analaumiwa, lakini mimi jambo ambalo ningependa tu kuweka kwa wanandoa, hakuna jambo la muhimu kama watu kusameheana. Kwa sababu mtu ukosa, hata kama wewe mume umemwona mke kuna mahali haendi vizuri ama kuna usafi ambao haukupendezi, si unaweza kujaribu kumsaidia mke wako ukamwambia, mke wangu, tungekuwa hivi, tungefanya usafi hivi na mambo yakawa sawa. Lakini haya mambo ya kusema kwamba mke wangu ni mchafu na uendelee kumkasirikia, usimrekebishe ama usimsaidie kwa mawazo, inakuwa ni shida kwamba mtu kuelewa. Maanake tukiangalia watu wengi wameoana, lakini watu wamepatana kwenye mtandao wakapendana wakaoana. Na wengi wanavyosoma kwenye vitabu wakaona kwamba vile vitabu wakivisoma ndio vitawasaidia. Lakini mambo mengi ukishapata mtaalamu akakuonyesha, akakueleza maana ya ndoa ni nini, maana ya usafi ni nini, utakuta kwamba mtu akielewa na usafi nyumbani kwake itakuwa sawa. Lakini vile unavyosema kwamba ndoa ikivunjika mwanamke ndio hulaumiwa, atalaumiwa, lakini asilaumiwe, maanake tena kuna wanaume pia ambao wanasababisha zile ndoa kuvunjika. Si mwanamke peke yake anayesababisha, bali hata kuna wanaume wanaosababisha. Lakini mi jambo ningependa kuambia wanandoa leo, usijaribu kufanya kuchukua hukumu ya yani kukubali mambo ya talaka kwa jambo ambalo hauna uhakika nalo. Unaweza ukaambiwa, jamani, nataka kuambia kizazi cha sasa watu hawapendani, hata ndugu pia anaweza kukuonea wivu. Unaweza kukuta kwamba nyumba yaenda vizuri kabisa, lakini kukaletwa jambo la kuwafanya mkosane ndani ya nyumba ambalo si la ukweli. Usijaribu kukubali jambo lile ambalo ni la uongo, ambalo wewe umelisikia huna uhakika nalo, kama mambo ya Facebook, mambo ambayo mtu hana uhakika naye na uanze kuyafuata. Jaribu kuona jambo kama uko na ukweli nalo ama una hakika nalo, ndio hapo uzungumzie habari ya talaka. Kwa hivyo ningependa kuambia wanandoa wale ambao mwapendana, nataka kuambia wanangu, si shetani hapendezewi na ndoa. Na pia watu wako wenyewe wanaweza kuwa hawapendezi na hiyo ndoa yako. Kwa hivyo watatafuta sababu kidogo tu ili mkosane, lakini usikubali mambo ya kuambiwa, kubali mambo ya kuona kwa jicho lako mwenyewe.
Na labda pengine Lulu, pia kuna swali moja la maana la wanaume, maanake tusiangalie wanawake pekee, kwamba wanaume na mama pima. Miriam, utalizungumzaje wanaume na mama pima, kwamba mwanamke akajisumbue jikoni, we ukija shashiba, hana raha na wewe, mwisho anaanza kutokuwa na mapenzi na wewe. Miriam, unalizungumziaje hilo swali?
hana raha na wewe kwanza, hata hicho chakula pia hawezi.
Kwa sababu hauli nyumbani, wewe wa vibandani tu kila kukicha.
Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini mwanaume hali nyumbani? Ndio hayo tunayazungumza kwamba upendo wa ndani hakuna. Mwanaume ni mwepesi kukinai. Upendo ukianza ndani kwa mwanamke, mwanaume lazima ale. Lazima ale chakula, kwa sababu kwamba wewe ndio utakayeanza kumshawishi mpaka aweze kufika nyumbani. Lakini wewe ndio ambaye unaweza usimshawishi mumeo akabaki huko, na mwisho wa siku akarejea akakwambia ameshiba. Kulingana na wewe, wanasema ulimi wako ukijua kucheza nao, amini ninachokwambia, hata kwa mganga uendi. Ulimi unacheza nao na akili unacheza nao na kidole unacheza nayo. Lulu na Rashidi, nataka nikwambie kitu kimoja kwamba kupitia mada hii ambayo tunaizungumza leo, mimi nilizungumza masuala mawili, upendo na mazoea. Mazoea ni kitu kimoja kibaya sana katika nyumba, hasa hususan kwa wanandoa ambao wamedumu muda mrefu. Mgeuze mume wako muone mpya kila siku. Mgeuze mke wako muone mpya kila siku. Lakini ukimwona huyu tangulia anakuja, amini ninachokwambia, wenzako watasema, unaposema we chongo, wenzako wanasema kengeza. Unaposema we pengo, wenzako wanasema mwanya. Unaposema we donda, wenzako wanasema nipe nifukuze nzi. Unaelewa? Lakini hapo hapo
Basi mimi hapo kwa hilo swali la Rashid ningeongezea hivi.
Naam.
Naam.
Kuna siku mimi nilienda Mwembe Kuku, hapa hapa Mwembe Kuku, pale maduka ya Maleso pale, kabla ya corona. Nikifika pale mahali kuna mama amejitengeneza vizuri, msafi kabisa, ametengeneza uji.
Sasa katika ule uji kuna wale wazee ambao wamebreak pale wakati wa lunch wakaja. Anamuonjesha ule uji. Anamuuliza kwa sauti nyororo, umepoa? Basi utamsikia yule bwana akitikia, umepoa. Unaona? Sasa unakuta kwamba labda mambo kama yale mtu hayapati nyumbani. Sasa ningependa kusema kwamba katika hizi sauti ambazo hata Miriam huwa anazisema zinavutia mwanamume kula chakula. Si kwamba tu umemkaribisha kwa uso umekasirika utamkuta hata kula. Lakini kule kwa Mama Pima wanakaribishwa kwa furaha, kwa upendo, na wenyewe wameoga, wamejipaka mapoda vizuri na marashi kwa mbali. Sasa unakuta kwamba wanavutia na sauti zao pia ni nzuri. Je, wewe leo ungemuuliza Rashid kimepoa kwa sauti nyororo, sasa atakujibu yeye imepoa ama haijapoa. Kwa hivyo mazungumzo yako wewe mwenyewe ndani ya nyumba atamvutia bwana kula chakula.
Okay. Rashid, kabla uzungumze, wajua BI Msafwari na Miriam nimewasikiza nyote mkizungumza, lakini nahisi kana kwamba mnasema kwamba kina mama ndio wanavunja ndoa za hivi sasa. Manake nyote mnalaumu kina mama kana kwamba kina Rashid hawana makosa.
Wewe Lulu wapenda kutuonea. Si wajua kusema ule ukweli, mwanamke ndio nyumba ni ya mwanamke.
Mimi nakubaliana nawe.
Na Miriam, mara ya mwisho?
Nyumba ni mwanamke. Nilikuwa nazungumzia kwamba wewe mwanamke.
Na bila shaka nafikiri kidogo angafu natupigia chenga kutoka Dar es Salaam kule Tanzania, lakini Miriam Migomba nafikiri amezungumza mengi. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Ibrahim anasema hayo madro 13 mngeyafafanua, maana yake utafika nyumbani waambiwe fungua draw, watu hawaelewi draw inamaanisha nini. Lakini nafikiri cha msingi zaidi ambacho kina Lulu mmepewa ushauri na wengineo kina Miswali najua pia anatufuatilia ni kwamba mkifika nyumbani mjifunze kutumia ulimi na kidole.
Inamaanisha nini?
Na ambao ukiweza kuwa na ujuzi wa kutumia ulimi na kidole, hata mganga utamkaribia na ndoa yako itaimarika.
Madroa yale ambayo alikuwa Miriam anazungumzia ni sehemu ambazo zimejificha hasa katika mwili wa mwanamke.
Ndio draw 13.
Ehe, unazienua unazisafisha.
Na hata mimi nakuelewa kabisa. Ni pale kama amesema habari ya kuoga, nasema mimi kwa upande wangu ningesema kuna kuoga na kuoga vizuri. Kuna kuoga na kuoga vizuri.
Okay, sasa.
Seme kitu. Na nasema asante sana kwa wale maoni mengi tu wanatuma jumbe, bila shaka tutapata nafasi ya kusoma jumbe za weekend inayokuja, lakini kwa leo
Lakini Rashid, hujasema kitu gani ambacho kinayumbisha ndoa. Ulituambia kwamba utatuambia.
kitu ambacho
Yumbisha ndoa.
kinaimbisha, mimi nasema kitu kimoja kila siku na narudia kwamba marafiki tu lazima ujue mpaka wa marafiki zako wa kiume na wa kike.
Endesha ndoa.
Ukiwakaribisha zaidi watakuharibia, ukiwekea mpaka watakupa heshima, wanajua tukifika hapa tunaheshimu bibi na bwana.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Lakini nitakacho kushauri tu Lulu, kuanzia leo kuendelea, kidole na ulimi, na mimi nisikimbie kwa mganga.
Kweli Rashid. Kweli kweli hapo. Kweli Rashid.
Tukutane weekend inayokuja.
Kweli kabisa Rashid, lazima uchague marafiki.
Haya, kwa heri mtazamaji.